Habari zenu ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Afya Yako. Basi siku ya leo nitazungumzia njia ya asili ambayo unaweza kuitumia kuweza kutibu na kujikinga na tatizo la malaria. Sasa wengi wetu tunajua kwamba ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao unawasumbua watu wengi kwenye jamii zetu, hususani vijijini na hata mijini. Sasa matumizi ya hizi dawa, hizi antibiotics mara kwa mara inaweza pia kukuongezea tatizo lingine la kurundikana kwa sumu mwilini, kwa sababu hizi ni kemikali. Sasa hapa mimi nitazungumzia njia ya asili ambayo hii yenyewe haina madhara yoyote kwenye afya yako, kwenye mwili wako, haina kemikali zozote, na ni njia ambayo ukiweza kuitumia inatibu malaria kwa 100% kabisa, na wala hautakuja kuwa unasumbuliwa sumbuliwa na tatizo hili. Lakini kabla ya kuanza kuelezea tiba hiyo, nielezee hapa ni njia gani ambayo unaweza kuitumia, njia ya asili ambayo unaweza kuitumia wale mbu wasisogee kabisa pale unapoishi, wale mbu wasisogee kabisa kwenye nyumba ambayo unaiishi. Sasa njia ambayo unaweza kuitumia ni kupanda majani ya mchaichai kuzunguka nyumba yako. Kama unaujua mchaichai, basi ukiweza kupanda mchaichai kuzunguka eneo ilipo nyumba yako, utaweza kuwafukuza hawa mbu na wala hakuna mbu ambaye ataweza kusogelea eneo la nyumba yako. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni kinga kama wewe unatafuta njia ambayo itakusaidia kuweza kuepukana na hawa wadudu hawa wadudu wasio wanakutembelea mara kwa mara. Panda haya majani ya mchaichai kuzunguka nyumba yako na hautawaona tena mbu wakiwa wanaendelea kukusumbua sumbua. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza kuifanya kuzuia mbu kuweza kushambulia kwenye nyumba yako. Lakini sasa ikiwa kwamba tayari hawa mbu wameshaingia ndani kwako, wapo ndani, wanakung'ata, wanakusababishia huu ugonjwa wa malaria, ni njia gani za asili ambazo unaweza ukazitumia kuweza kutibu ugonjwa wa malaria? Njia ya kwanza ni kuchemsha majani ya mpapai. Wengi wetu tunajua mpapai. Wengi wetu tunajua mipapai ilivyo. Sasa unachukua yale majani yake, yale majani ya mpapai kiasi kidogo tu, unayachemsha kwenye sufuria safi na maji safi. Yakishachemka, unayaacha yanapoa, alafu unakunywa kiasi kidogo cha yale au ule mchanganyiko wa majani ya mpapai na maji. Unakunywa huo asubuhi na jioni. Unafanya hivyo walau kwa muda wa siku 3 hadi siku 5, utaona mabadiliko makubwa. Kama ulikuwa na malaria, ukienda kupima utakutwa hauna tatizo lolote. Wale vimelea wa malaria watakuwa wameisha. Njia ya pili ambayo unaweza kuitumia kutibu tatizo la malaria ni kwamba wote tunajua machungwa jinsi yalivyo. Sasa unachokifanya, unachukua machungwa, unatoa zile mbegu zake, mbegu kwenye yale machungwa. Zile mbegu unazimenya, unatoa lile ganda la juu, unachukua punje nne, chukua punje nne alafu unazimeza asubuhi, mchana na jioni, kutwa mara tatu kwa muda wa siku 4. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo pengine kwa wale ambao mnapenda vitu vya asili unaweza ukazitumia. Lakini naendelea kukutahadharisha kwamba na hapa niseme tu kwamba sikwambii kwamba usitumie hizi dawa za madukani ambazo zinauzwa, lakini nasema kwamba kwa wale ambao wanapenda kutumia njia za asili kuweza kutibu tatizo hilo, ukitumia njia hizi zinaweza kuwa msaada kwa tatizo hilo. Asante sana, ni matumaini yangu umeweza kuelimika kupitia video hii. Kama umeipenda, usisahau kubonyeza hiyo button ya subscribe uweze kujiunga nasi kwenye channel yetu. Asante sana.